Kwa majina naitwa Charles Musyoki Mutungi from Machakos County, Kathekakai area, that is the Kalakakai location. Mi ni driver kwa profession, lakini in future nataka kuwa farmer. Kwa hivyo nilianza na kupanda mahindi, mahindi ambayo ni KDV 4. Niliintroduciwa hapo na rafiki yangu, nikaenda nikanunua hiyo mahindi. Baada ya hapo nilipanda hiyo mahindi. Hiyo mahindi inafanya vizuri sana kwa hii loam soil. Kutoka hapo nilipanda, nikaangalia vile itakuwa na vile inaweza stahili ukame. Nikicompare na mahindi ingine zile napanda, inakaa sana kwa shamba, lakini hiyo it take short time to mature if I compare with the other ones. The other ones when they are dry, ukicompare na hii ingine, the ones are hard. Mahindi yenyewe ni soft. From there to me, ile naweza sema kwa hiyo mbegu, hata kwa kuikula is soft, is not hard. Soft, unaweza ichew haraka haraka. Kwa hivyo hata pande hiyo ni mzuri. Na ile iko, haikai sana kwa shamba. Haikaangi sana, ina take almost 2 months na nusu hivyo, unaweza anza kuitumia ikiwa hapo. Naweza sema ni asante kwa hii kampuni ya Dryland juu imenifanya vizuri. Hii wakati sasa ya ukame sasa mimi sitakuwa na njaa tena. Njaa sitakuwa nayo tena. Watu wakiwa na njaa, mambo ya njaa kuletewa msaada na serikali, mimi sitakuwa nayo. Nasema ni asante sana kwa Dryland Seeds kwa kuintroduce hii mbegu ambayo wanaita KD4. Asante sana kwa hiyo kampuni.
With the Dryland Seed Limited, we are targeting those small-scale farmers who cannot afford those hybrid maize varieties which are around. To start with, our maize varieties take 75 days to 90 days maturity. With the rain that we have, it's just enough to take through that maize variety from germination to maturity. With the help of AECF, they have funded us to have a one-stop shop here in Machakos, whereby we'll have under one area, our offices, our shop, and the warehouse. We'll have the enough conditions to cater for the seed that we have and enough capacity for the production that we have. Because before AECF, we used to have lower production as what we have right now. It has helped us a lot because right now we have so many guys under marketing, whereby the seed is not being kept here. There's flow of the seed. That's why you can see at least there's some space, because they are marketing guys through the help of AECF, which is helping us in distribution. And we also have a quality control here because we have a plant manager, which we never used to have before the AECF, who is helping us to make sure that the quality in the store is perfect. AECF has a competition called REACT Round 3, which is going on right now. Everyone in climate change business, I encourage them to apply for it now because the process of application is very simple, clear, and they will always listen to your ideas.